Hii ni showcase ambayo inaonyesha mabadiliko ya kasri jinsi gani yameanzia katika mwaka 1804 1832. Hapa tunaweza kuona picha aina mbalimbali kabla ya kupigwa mizinga na baada ya kupigwa mizinga na kujengwa tena upya. Tunaweza kuona picha inaonyesha weusi weusi, hiyo ni picha ya mizinga. Hivi ni vita vifupi vilivyodumu kwa dakika 45 Zanzibar, au the shortest war in the world or the shortest war in the history. Zanzibar ndo nchi ambayo iliwahi kupigwa mizinga kwa muda wa dakika 45. Wanasema ni vita vifupi duniani vilivyodumu kwa dakika 45, na baadaye mfalme akakimbilia Ujerumani. Huyo alikuwa ni mjukuu wake mfalme wa kwanza anaitwa Khalid bin Barghash, ambaye yeye ametawala Zanzibar kwa siku tatu tu, na baada ya hapo akakimbilia katika balozi wa Ujerumani. Hapo akawekwa mfalme mwingine kama tulivyozoea wafalme jinsi wanavyowekana. Na katika showcase hii hapa tumejaribu kuonesha koo yote ya kifalme jinsi gani ilivyoanza au nani wa mwanzo na nani wa mwisho. Huyu ndo Said bin Sultan, mfalme wa mwanzo kabisa. Akaja Majidi wa pili, akaja Said Barghash bin Said 1870 mpaka 88, akaja Khalifa bin Said 1888 mpaka 90, miaka miwili. Akaja Ali bin Said 1890 mpaka 93, miaka mitatu. Akaja Hemed bin Thuwaini 1893 mpaka 96, miaka mitatu. Akaja Khalid bin Barghash ambaye ametawala kwa muda wa siku tatu, aliyosababisha Zanzibar kupigwa mizinga na Waingereza, akadumu kwa siku tatu. Alafu ikaja katika koo yake ya pili ambao ni mfalme ule ule Humud bin Muhammad, ametawala mwaka 1896 mpaka 1902. Akaja Ali bin Humud 1902 mpaka 1911. Halafu ikaja ukoo wa tatu wa mfalme ambaye anaitwa Khalifa bin Harub. Huyu ametawala muda mrefu kidogo, ametawala kwa moja kama takriban miaka 49, 1911 mpaka na 60. Khalifa bin Harub huyu amepata kuoa wake wawili, mke wake wa kwanza anaitwa Bi Matuka na mke wake wa pili anaitwa Bi Nunu. Halafu akaja mwanawe Abdalla bin Khalifa mwaka 1960 mpaka 63. Huyu alikufa baada ya kupata ugonjwa wa sukari, alikatwa mguu akazikwa mguu, baadaye akafa mwenyewe. Alafu Jamshid bin Abdullah huyu amefukuzwa kwa kupitia mapinduzi matukufu mwaka 1964. Bado mfalme huyu anaendelea kuishi huko Uingereza. Kuna mji mmoja unaitwa Portsmouth, ndiko anakoishi huyu bwana Jamshid bin Abdullah. Then tumeweka katika kabati hili tunaweza kuona bwana Ahmed bin Numan. Bwana Ahmed bin Numan yeye alikuwa amekuja Zanzibar kama ni secretary wa Said bin Sultan, lakini baadaye akatumwa kuwa balozi wa kwanza kwenda Marekani mwaka 1840. Kwa hivyo Ahmed bin Numan yeye ndio alikuwa balozi wa kwanza kutembea huko Amerika mwaka 1840. Hizi hapa ni miongoni mwa baadhi ya matumizi au expenses ambazo amesafiri nazo kutoka hapa Zanzibar kwenda huko Ujerumani mwaka 1840. Zimeandikwa kwa Kiingereza lakini zilitafsiriwa kwa Kiarabu upande wa pili. Bwana Ahmed bin Numan. Biashara mbalimbali. Zanzibar ilikuwa ni dola ya kibiashara katika karne ya 19. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani biashara gani aina gani zilikuwa zinaingizwa na biashara gani zilikuwa zinatoka nje. Tumeonyesha Mrekani ule kule Mrekani ni miongoni mwa bidhaa ambazo zilikuwa zinaingizwa hapa Zanzibar, na mabunduki haya rifle zilikuwa zinaingizwa hapa Zanzibar. Lakini magamba ya kobe, mapembe ya ndovu, sandarusi, karafuu na baadhi ya viungo vingine hivyo, na pamoja na watumwa, hizo ni miongoni mwa bidhaa ambazo zilikuwa zinasafirishwa kwenda nchi nje ya Zanzibar huko. Upande huu tunaweza kuona furniture kutoka Uingereza zenye kuambatana na kiti cha mfalme na viti viwili vidogo vidogo vile ni vya wake zake mfalme. Tupo katika ukumbi wa baraza Au wanaita wenyewe wa kipindi cha ufalme wanaita ukumbi wa Majlis Tashli, kwa maana ile ile ya Kiswahili, ukumbi wa baraza, kama baraza la Idi, baraza la wakilishi au bunge. Hapa ni miongoni mwa mabara, ndo namna ile ile ya kibaraza. Umejengwa mwaka 1830 na ulikuwa unashughulika na mambo hayo ya kiutawala. Kwa hivyo kadri tunavyoona viti hapa vyote hivi ni vya asili au vya kipindi kile ambavyo wanatumika kipindi cha sultani, mpaka leo vinaendelea kutunzwa ili viweze kuwa manufaa na visomeshe kizazi kilichokuwepo na kitakachokuja na hata kilichopita. Hizi ni miongoni mwa picha kubwa ambazo zilikuwa zimechorwa zikaletwa Zanzibar kama aidha zawadi au zilikuwa zimekuja kwa namna nyingine, lakini huyu ni miongoni mwa wafalme ambao wametawala Zanzibar mwaka 1856 mpaka mwaka 1870. Anajulikana kwa jina la Jamshid, no, anajulikana kwa Majid bin Said. Yeye ni Majid bin Said ni mfalme wa pili wa Zanzibar, na huyu mama yake alikuwa ni Msakashan, ni mtu ambaye mama yake alikuja kama Suria, ametokea nchi za Sakashan baina ya Turki na Russian, ndiko mama yake ametokea. Lakini kuna mfalme mwingine huyu hapa Barghash, ambaye ni ndugu yake. Huyu anaitwa Barghash bin Said, yeye ametawala mwaka 1870 mpaka mwaka 1888, na katika juhudi zake utawala wake chini ya kipindi chake cha utawala, mfalme Barghash bin Said yeye akajaribu kuondosha biashara ya utumwa mwaka 1873. Kama tulivyojua ufalme ulikoma mwaka 1873. Alafu tuna picha nyingine hapa ya bwana Said Humud bin Muhammad, yeye ametawala Zanzibar mwaka 1896 mpaka mwaka 1902. Utaona kipindi kifupi kifupi watawala wanatawala walikuwa wanatokezea kufa au vinginevyo. Ni miongoni mwa katika taratibu za kifalme. Tulikuwa tuna picha nyingine ya Said Khalifa bin Harub, huyu tumewahi kumuelezea chini kule, ametawala mwaka 1911 mpaka mwaka 1960. Ni miongoni katika wafalme wamepata zawadi nyingi, lakini ametawala muda mrefu, karibu miaka 49 hivi kipindi chake cha utawala. Tupo katika ghorofa ya pili katika mwendelezo ule ule wa maonesho ya makumbusho ya kasri. Hichi ni chumba cha mapokezi ambacho mfalme alikuwa anapokelea wageni wake mbalimbali ambao walikuwa wanakuja kumtembelea. Na hapa tunaweza kuona fanicha au thamani ya makochi na vikalio vingine, viti kutoka Uingereza. Tunaweza kuona picha kubwa tu hapa ya Malkia wa Uingereza iliyotunukiwa kwa mfalme wa Zanzibar mwaka 1952 baada ya kutawazwa huko Uingereza kuwa kama Malkia wa Uingereza hadi sasa hivi. Huyu tunamzoea kumuona hapa huko Uingereza. Tupo katika chumba cha kulala cha mfalme ambacho tumekipa jina la chumba kikongwe cha mfalme cha kulala chenye mjumuisho au chenye mkusanyiko wa fanicha mbalimbali. Kuna baadhi ya fanicha zinatoka Uingereza na kuna baadhi ya fanicha zinatoka India. Hichi ni kitanda cha mfalme au kitanda cha sultani ambacho kina rangi ya dhahabu, lakini huu ni mti wa msaji, isipokuwa umepakwa tu rangi hii ya dhahabu, ni kuonesha. Na hii pia kilivyotoka Uingereza kipindi hicho cha mfalme. Chumba kikubwa cha kulala kimejengwa mwaka 1930 na mfalme Said Khalifa bin Harub ambaye ametawala mwaka 1911 mpaka 950. Kuna thamani mbalimbali hapa za kutoka India, za kutoka Uingereza, na chumba kikubwa na kitanda kikubwa cha mfalme hichi cha shaba hichi, na juu chenye taji la kwa maana ya crown. Bado tupo katika kasri ya mfalme. Tupo katika chumba kidogo tu hivi chenye mahusiano ya mavazi ya mfalme. Kwa hivyo tunaweza kuona kuna kabati la mfalme, kuna Dressing room, tunaweza kuona hii ya bibia kujipambisha, lakini tunaweza kuona kiti kizuri tu hapa cha mapumziko kama tunavyokiona hichi, wanaita kama lazy chair, kiti cha uvivu. Hii ni kasri ya mfalme bado, na hichi ni chumba cha kuogea au wanaita restroom. Kuna bath kubwa tu pale la kuogea, na hizi marble au hizi tarazo unazoziona hizi za miaka ya 50, kipindi hicho ya 50 watu tayari walikuwa wanatumia hizi marble na tiles hizi na zenye jina la Victory. Victory katika miaka 50 ilikuwa ni miongoni mwa tiles au marumaru maarufu sana huko Ulaya na hata huku nchi za East Africa. Mfalme alikuwa ana chumba cha maakuli au chumba cha kulia chakula. Hii ni dining room ambayo imekusanya furniture kutoka Uingereza, na meza tunayoona kubwa hapa ilikuwa na uwezo wa kupanuka zaidi na kuweza watu kukaa zaidi ya watu 10, kama pindi panapatikana wageni zaidi ya 10. Kuna makabati mawili yenye kuonesha vyombo ambavyo mfalme alikuwa akitumia. Vyombo hivyo vilikuwa vinatoka zaidi nchini Uingereza, kwa sababu wenyewe vilikuwa vina nembo ya kuonesha kabisa hii ni mali ambayo inaenda kutumika na mfalme wa Zanzibar, kwa maana ya majina yake yalikuwemo katika zile sahani, aidha juu au chini.